Anatuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu tutasoma aya hii itakuwa ndio ya mwisho kwa leo. Hakuna asemjua Firaun, kuna haja asemjua Firaun. Kama hamjui hasa japo jina kalisikia, na namna ukorofi wake ulivyokuwa kwa wana wa Israeli. Lakini sasa wakati wa kufa Firaun, mbona alitoa shahada? Lakini shahada wakati wa kufa ndo hapa haitakiwi. Toba wakati wa kufa Allah haitaki. Tukisoma katika surati Yunus, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajawazna bibani Israila al-bahr. Kisa kinarudi nyuma huko, ilipasuliwa bahari na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Musa aliambiwa dhrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa fakana kulli firqin kat-tawdin adhim. Tukawavusha katika bahari hali pakavu, sababu Firauni alikuwa tena hataki mjadala na Musa, akimpata muue tu na watu wake wote. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu, Musa ondoka, Firauni sasa hataki mashindano na wewe, akikukuta utauawa na Wanaisraeli pia watauliwa, ondoka. Lakini ondoka, endelea huku kwenye bahari. Kaelekezwa hivyo Nabii Musa. Na Firauni huku juu kote kashaika mipaka, asitoke Musa ndani ya Masri, asende Chad, asende Libya, asende kule Morocco, sehemu zile kule, wala asije Sudan. Huku baharini akaona akienda baharini nitamkamata tu, hana pa kwenda. Hakuweka jeshi, sikasahau, akaona bahari yake ati huku kote kazingia jeshi, kaacha upande wa baharini huku. Na Musa akaambiwa akimbilia huko huko baharini. Akamwambia Nabii Musa, nimeambiwa na Allah tuondoke, huyo mtu sasa akitukuta anatuua sote, tuondoke. Mbona unatupeleka baharini basi? Qala ashabu Musa inna lamudrakun, wakasema watu wa Musa, uko unatupeleka tutakamatwa tu. Qala kalla, hatukamatwi. Inna ma'a rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Mola wangu au Mola wetu, tutaongozwa twenzetuni, wasifanye ukaidi. Kufika kwenye bahari, wauhaina ila Musa anidhrib bi'asaka albahra, tukampa wahi Musa, piga hiyo fimbo yako kwa hiyo bahari. Fadharaba, tafsiri fanfalaqa, alipogonga tushop mpaka bara ya pili, kwa kuipiga Musa huku tu inaitwa infilaqul bahr, infilaqul bahr. Fanfalaqa fakana kulli firqin kattawdin adhim, ikawa kila upande kama jabali imemeguka, njia ipo. Firauni aliona kule nitakwenda kumkamata tu, hana pa kwenda. Allah aliondosha bahari. Tena akaambiwa watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun. Musa, usije kuomba dua, ukishavuka acha hivyo hivyo. Surati Dukhani inatuambia hivyo, watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun, acha bahari kavu, nataka kuangamiza hao, jeshi litaumia lote hilo. Musa huyo, Firaun aka kapaswa bahari huyu. Hii bahari niliona meita nikiingia mimi mtu wangu huyu, lakini kaipasua. Kataka kurudi nyuma kidogo, ghaira ikamja, kwa nini na yapite mimi nisipite, na mimi nitapita hivyo hivyo? Apita. Musa huyo anakwenda sehemu za Shamu huko. Firauni yuko kati na kati, Musa keshavuka, Firauni kesha iacha Masri. Tizama mto unavyomtesa sasa hivi. Ikaachiliwa na aloipasua. Ndio hapa katika surati Yunus aya ya mwisho tunasoma, wajawazna bibani Israila albahar, tukawavusha wana Israili katika bahari. Faatbahum firaun wa junuduhu, aya nyingine bijunudihi, Firauni akafata kwa jeshi lake na jeshi lake, kisha zama tele ndani ya mto. Sura iko kama hivyo na ni sahihi.
Hatta idha adrakahu algharaqu, mpaka ilipomfika kufa ndani ya maji. Qala, alisema Firaun, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin. Ati anataka Uislamu humo ndani ya maji. Nimemwamini Mola yule yule wanomwamini wana Israil. Amantu annahu, naamini kwamba la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, hapana mola ila yule yule wanomwamini wana Israil. Kuanzia sasa wa ana minal muslimin, na mimi kuanzia sasa Muislamu. Katamka Firauni hayo, yamo ndani ya surati Yunus. Ingawa wengine anasema alitamka hapa tu, kufa huko. Alijua hasa kwamba Musa alikuwa na Mungu na mimi namfuata Mungu huyo. Kisha sahau kwamba alisema ana rabbukumul ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Musa, ukifanya Mungu nitakutia jela. Nyinyi parliament yangu nyinyi mkifanya Mungu sio kwa mimi, mimi simjui Mungu mwingine. Kadai uungu mara tatu, sio tunaijua mara moja tu. Firauni kadai uungu mara tatu, kadai uungu kwa Musa. Kama utasema hivyo Musa nitakufunga. La in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, kama utafanya Mungu sio kwa mimi basi nitakufunga, nitakuzuia. Akaita parlamenti yake akaambia, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, nyinyi wakubwa zangu nyinyi, mimi simjui Mungu mwingine ila mimi kwenu. Musa akaleta Mungu, si Mungu huyo tena. Akakusanya watu, ndo akasema ile tunaijua sisi, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mkubwa. Kama mna Mungu basi mimi ndio kuliko wa huyo Musa. Ndio fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, akamchukua Mwenyezi Mungu kwa lake la mwanzo na lile la mwisho na lile la mwanzo. Ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Basi anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Kwanza sasa mimi Muislamu. Malaika wakamwambia al'an, Uislamu unauvaa sasa ndo al'an. Sasa hivi ndio unataka Uislamu. Wakad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, uliasi kabla ukawa mfisadi mkubwa wewe. Falyawm, basi leo, nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutakiopoa kiwilili chako hichi, tutakitoa katika maji kiwilili chako, ndo nunajika. Qiraatu shadh nunahika, hawasomi hivyo watu, lazima utie jimu. Falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun, tutaopoa kiwili chako iwe dalili kwa wajao. Ndo sisi. Yupo mpaka leo Misri, katika museum yao yupo, lakini watu wengi katika dalili zetu wanazisahau kabisa. Allah mkubwa. Twende hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yahillu lakum, haihalaliki kwenu. Ingawa tunaingia aya nyingine na hukumu nyingine, antarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake kwa kuchukia. Ilikuwaje? Ilikuwa zama za kijahil, ukeshaolewa wewe mwanamke, umekwenda huko ulikoolewa, akifa mumeo anarithi kama anaulizwa ndugu, ehe, huyu nani atamchukua bila mahari, bila chochote? Kafa mume anarithiwa na ndugu, hivyo hivyo. Ikaja hii la tarithu nisaa karha, msirithishane wanawake kwa kuchukia. Hata kama hutaki utakwenda tu, si vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini anaweza mmemuoa sah, kafa ndugu, mwacheni akaeda, mumrejeshe kwao, mukapose tena. Kaka anaweza akamuoa, au ndani ya familia ile ndugu anaweza akamuoa, na wala hakuna yeye mlango mkubwa haingi mdogo, mdogo haingi mkubwa, kwa maana mke wa kaka hawezi akaoa ndugu. Anaweza kuoa yule kaka tu au mke wa ndugu. Ndio Kiswahili hivyo tunasema, hakuna hiyo.
Yoyote katika nyinyi mnaweza kafa mdogo, mkubwa anaweza kaoa, kafa mkubwa, mdogo anaweza kaoa, baada ya kumaliza eda na kwenda kuposa tena na mahari mengine ipangwe upya na mwanamke atake. Wengine wanakataa, kaka yake huyo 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 na ndugu yake, sheria inakubali. Na wako ndoa kama hizo, kafa kaka au kafa ndugu, basi mnakwenda kumwoa kwa ukoo ule ule na baba yule yule, takriban inakubalika. Lakini wao hawa walikuwa akesha kufa mume wanarithishana hivyo hivyo bila ya mahari mapya. Ndio ikaja la tarithu nisaa karha, msiwarithi wanawake hali ya uchukiaji tu. Wala ta'dhuluhun, wala msiwazuie, litadhhabu baadhi ma ataitumuhun, ili muweze kuyachukua yale ambayo mmewapa, illa an yatina bifahishatin mubayyina, ila watakapoleta uchafu uliokuwa uko wazi. Hapa pana mazungumzo makubwa, wakati hauturuhusu. Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao wake kwa vizuri. Muashara ni kuishi mke na mume. Waashiruhunna bil ma'ruf, wakaeni nao hao wanawake kwa vizuri. Fa in karihtumuhun, kama mtawachukia, fa asa an takrahu shay'an, huenda mkakikataa kijambo au mkakichukia jambo, lakini wayaj'al Allahu fi khairan kathira, na akajalia Mwenyezi Mungu ndani yake kheri nyingi kabisa.